Jamani, mkimtoa huyu msimtoe jamani, mwachane naye ateketee kama zile teketea zake. Sisi tumepigwa pigo jamani.
Pole sana.
Wananchi, ilikuwa na hatua yenu, tutoe tayari jamani, ilipigwa jamani. Wajomba wamelala pale, wajomba pale wamelala jamani.
Pole. Osamu, wewe ni nani yako?
Mtoto mjomba wangu ndio huyo aliua baba yake. Mtoto huyo kaua baba yake, kaua baba mzazi na baba mdogo jamani.
Wananchi wanataka kufahamu labda chanzo ni nini hasa mpaka kufikia hatua hiyo.
Oh, jamani.
Pole sana. Yes, kama hivyo unavyoweza kuona ni huzuni kweli kweli. Dada ameshindwa kuzungumza kutokana na kile ambacho kilichofanywa ama alichokifanya binamu yake ambaye anafahamika kwa jina la Osam, ambaye ameweza kumuua baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo. Ni vilio kweli kweli, ndugu jamaa na majirani wanalia kweli kweli. Ni tukio la kusikitisha na la huzuni kweli kweli. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, jeshi la polisi tayari limeshaweza kuondoka na mtuhumiwa, lakini pia baadhi ya mili ambayo imeweza kuondoka moja kwa moja.
Wapo mazake wakubwa. Mimi tu nimepanga tu hapo jirani, ni jirani zangu.
Wao jirani zako.
Mpaka mdogo nimeongea naye juzi, alikuwa mdogo nimeongea naye juzi, tulikuwa wote hapo tunacheza karata.
Ndio.
Nimekusikia nimekuwa nimeshangaa.
Ndio. Poleni sana.
Sina chochote kwa ni hivyo hivyo.
Poleni sana.
Kumbuka sasa kwa sababu walikuwa ni wastaarabu na wavulana.
Ndio.
Basi sina mengi ya kuongea.
Ndio.
Nyamaza leo. Basi nyamaza.
Pole sana dada, pole sana.
Baba, asante,
Kidogo.
Pole sana.
asante, asante,
Basi dada,
Labda
asante, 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 asante.
pole sana.
Oh.
Yes, mtazamaji, kama hivyo unavyoweza kuona ni vilio na uchungu kweli kweli ambavyo vinaendelea hapa Mwananyamala baada
Unajua tukio linashangaza la mara moja, tukio linashangaza wawili kwa mara moja ni kitu kigumu sana yani.
tukio la mara moja. Pole dada.
Kuongea.
Labda marehemu hawa unawazungumziaje? Walikuwa ni watu wa namna gani?
Mimi kama jirani tu. Mimi kama jirani tu hapa, ni jirani zangu nilikuwa nao jirani. Ni jirani zangu wazoea, tuko wote kila tatizo tuko wote. Kwa hata mimi pia linaniuma sana.
Poleni sana.
Nashukuru.
Taarifa hii wewe ulipata ukiwa wapi?
Hata ujumbe kwa sijui tena kingine. Mimi sina mengi ya kuongea, ni hivyo hivyo kwa sababu niko mgonjwa si kuongea.
Osamu kaua jamani, Osamu kaua jamani, jamani ili pigo, Osamu kaua, pigo alipitiki. Wale ndio walikuwa wazazi, wale walikuwa baba, wale baba zangu jamani, wale baba zangu jamani, mimi Osamu katuachia pigo hili, pigo hili aliishi, pigo hili aliishi, pigo aliishi, pigo. Kila tukija tutaangalia mbele kumuona mjomba, mjomba Hamza hayupo, mjomba Bobu hayupo. Jamani, siamini mimi.
Mimi ni jirani tu hapa, nimepangaji hapo tu jirani.
Katika wajomba wawili, mjomba mkubwa mbele, mjomba mdogo nyuma. Hapana, hapana.
Na huyu mtoto alimlea mamangu tangu wadogo, aliwalea mtu na dada yake na marehemu babangu mpaka wanakuwa wakubwa. Kaondoka hapa mkubwa, nafanya kama mamake, kama kumtorosha kumpeleka wapi? Akatudanganya kaenda Tanga, kumbe mamake alimtorosha, alimpeleka Sauzi. Unaona, kwa mjomba wake. Sasa kule na mjomba wake sijui walikorofishana nini, akawa na mjomba wake hawasemi. Yule mjomba akaja akamrudisha. Sisi hatutambui. Tukaona kamrudisha mtoto yule katoka kwa mama yake kaja hapa, sisi hatuwezi kumfukuza kama mbwa au paka. Tukabidi tumchukulie mazoea tukae nayo. Unaona? Kumbe mwenzetu akawa anajenga psychology ya kutaka kutulia kaka zangu wawili.
Pengine kulikuwa hakuna tukio lolote la ugomvi wa kifamilia kabla ya tukio hili kutokea.
Si ndio aidai nyumba yakampa babu yake. Naona yeye nyumba ikamrithisha babu yake. Kama kumrithisha babu yake, sisi angeturithisha sisi wakati tulomuuguza yule baba ndani ya miaka 10 ndani humu.
Kwa hiyo chanzo kinatajwa kwamba inawezekana ikawa ni nyumba.
Fala yule. Nyumba hiyo kajenga mamake mzazi.
Na natamani kusikia kutoka kwako. Ulibahatika kukaa naye kipindi amerudi South na kuzungumza naye?
Mimi na mianjo yangu sijakaa naye. Najua maisha magumu. Sometime unatafuta maisha. Kashamuona hapa anakuja analala, anakaa hapa kwake, siwezi nikamfuatilia mtu mkubwa. Unaelewa? Na mimi naanga na bangaiza.
Na kakako ambaye ni marehemu kwa sasa, hajawahi kuambia chochote kuhusiana na huyo mtoto wake?
Hajawahi kuniambia neno la aina yoyote. Naona sijakaa naye ile undani, kaka kaanza kunipa introduction za mtoto wake. Unaona? Siwezi nikatambua kitu gani.
Neno lako kama shangazi ni lipi?
Mimi kama shangazi ninaiomba jamhuri ya serikali. Sasa hivi tunaona kwenye hizi Facebook, kwenye nini sijui kwenye nini, kuna hukumu ya kunyongwa. Tunamwomba Mama Samia huruma aweke pembeni na sisi na tutizame, kwa sababu watu wengine wanaua bila hatia. Unaona? Sasa kama mtu anaua bila hatia na wewe uuliwe, ukirudi huku najua na sisi atakuja kutuua. Na sisi tuna watoto wadogo. Siku na mamangu mzee, sangine Mungu kamweka, siku hizo kapupulika mpaka ndani humo hajijui. Anaweza akapigwa shoka, na hata mimi naweza nikapigwa shoka, nikastukia nimekufa, nikafukiwa. Baada ya kufukiwa mbele, nitakwenda kutumbukiza kwenye kalo la choo. Sasa nitapata, nitakosa.
Utakosa.
Sasa sisi tumlete huko kwa mapenzi gani? Mimi nimchukue yule mtoto kwa mapenzi gani? Kwanza hapa nilipo nitamani hata leo na yangekufa, afu kesho nilikuwa nataka kutangaza msiba watu watatu hao.
Pole sana.
Poleni sana.
Pole.
Jamani, mkimtoa huyu msimtoe jamani, mwachane naye ateketee kama vile teketea zake. Sisi tumepigwa pigo jamani.
Pole sana.
Wananchi, chukua na hatua yenu, tutoe tayari jamani, ilipigwa jamani. Wajomba wamelala pale, wajomba pale wamelala jamani.
Pole. Osamu, wewe ni nani yako?
Mtoto mjomba wangu ndio huyo aliua baba yake. Mtoto huyo kaua baba yake, kaua baba mzazi na baba mdogo jamani.
Wananchi wanataka kufahamu labda chanzo ni nini hasa mpaka kufikia hatua hiyo.
Oh, jamani.
Pole sana. Yes, kama hivyo unavyoweza kuona ni huzuni kweli kweli. Dada ameshindwa kuzungumza kutokana na kile ambacho kilichofanywa ama alichokifanya binamu yake ambaye anafahamika kwa jina la Osam, ambaye ameweza kumuua baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo. Ni vilio kweli kweli, ndugu jamaa na majirani wanalia kweli kweli. Ni tukio la kusikitisha na la huzuni kweli kweli. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, jeshi la polisi tayari limeshaweza kuondoka na mtuhumiwa, lakini pia baadhi ya mili ambayo imeweza kuondoka moja kwa moja.